Hata asubuhi najisikia uchovu sana. Bai asifiwe kutoka Mkola.
Asifiwe. Jitahidi upate muda wa kutosha wa kupumzika, hiyo itakusaidia. Lakini pia swala la uchovu, inaonekana we ni mtu ambaye mwili wako hauna mazoezi ya viungo.
Okay.
Kwa hiyo anza kufanya mazoezi ya viungo, kwa mfano zoezi la kukimbia la kawaida. Tafuta eneo la wazi ambalo lililo karibu na nyumbani kwako, au ukipata kiwanja cha mpira ambacho kipo karibu yako, zunguka kile kiwanja cha mpira. Ni moja ya zoezi zuri ambalo watu tunashauri sana kitaalamu. Umekosa muda kwa wiki, unatakiwa ufanye mazoezi ya viungo mara tatu. Lakini kwa mfano mimi Dr. J huwa nafanya mazoezi ya viungo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, napumzika Jumapili tu kwa muda usiopungua lisali moja kila siku jioni ninapotoka ofisini kwangu, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, na nakimbia kwa muda usiopungua lisali moja kila Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mazoezi ya viungo pia yanahusisha swala la mfumo wa damu, lakini pia kuweka mwili wako na kuondoa hali ya uchovu wa mara kwa mara. Kwa hiyo zingatia hilo, fanya mazoezi ya viungo kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia hakikisha umepata muda wa kupumzika wa kutosha, ndipo ushiriki tendo la ndoa.
Okay. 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 Asema naitwa Ibrahim Musanga toka Sai, Mbeya. Je, mnapima mbegu za kiume kama zina uwezo wa kuzalisha?
Okay, mimi ofisini kwangu sina vipimo, huwa nina huduma tu ya dawa peke yake, labda utaulizie wengine watakupatia huduma ya vipimo.
Okay. Okay. Anasema dokta, niliwahi patwa na watsi, aliandika watsi, sijajua anamaanisha nini. Nilitibiwa lakini niliambiwa kuwa hizo zinatokea unapokuwa umepatwa na magonjwa ya zinaa kama ukimwi, gono na mengineyo. Je, ni kweli? Sijajua watsi anamaanisha nini.
Na mimi pia sijamuelewa, nitaka nikuulize, labda aandike message yake vizuri, sema muda wetu umeisha, labda akiituma tena atatuma kwenye namba yangu, nataja muda sio mrefu namba yangu.
Yeah. Okay, sawa. Asema dokta, samahani sijaelewa. Okay, nadhani tumeshaisoma tayari. Asema dokta, ukitaka kuongeza uume dawa yake ni bei gani? Mimi Joshua pande za Isese.
Joshua, dawa ya kuongeza uume nipigie simu mara baada ya kuwa nimemaliza kipindi, au nipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitakupa gharama ya dawa. Yeah.
Sawa, asema naitwa Baraka, nipo Iunga. Swali langu hivi, utajuaje kama mwanamke amemwaga au amefika kileleni? Nadhani hii tumeshaielezea, si ndio?
Yes, ndio.
Asema dokta, mimi naomba ushauri. Asema na mume wangu mimi asema mimi nilitoka kidogo kwenda kumuuguza mama yake mzazi, lakini nilivyorudi nikakuta kuna nguo za kike chumbani. Maana kwamba alikuwa na mwanamke, lakini ngoja asema lakini ananiomba msamaha nimsamehe, nifanyeje? Asema nifanyeje dokta?
Okay. Pole, ni changamoto ambayo imejitokeza tayari kwenye ndoa yako. Huyu mwanaume ameomba msamaha, nadhani kama ni mara yake ya kwanza, huna budi kuweza kumsamehe, lakini nakushauri utakapomsamehe ni vizuri mkaenda mkahakiki kwanza afya zenu, kwa sababu tayari ilianzisha mahusiano na mtu mwingine, ili na wewe pia uweze kuwa na amani ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako 100%. Ni vizuri baada ya kumsamehe mwende mkapime afya zenu wote, lakini pia baada ya hapo ni vizuri sana uweza kumpa sheria na utaratibu kwamba kuanzia sasa hivi kama kuna changamoto yoyote ni vyema ukawa ni mwazi kwangu, kwamba kama kuna vitu unaona vikosa kwangu basi ni vyema ukaniambia. Kitendo cha wewe kuondoka na kwenda kuuguza mama yako alafu mwenzio anaanzisha mahusiano na mtu mwingine sio picha nzuri hata kidogo, itakuwa imekuumiza.
Okay. Okay.
Lakini naomba uchukue nafasi hii kuweza kumsamehe kama ni kitu ambacho ni mara yake ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Anasema Dr. Samani, nadhani tumeshaisoma tayari. Okay. Asema naomba niulize dokta, mwanamke anavyofika, nadhani pia tumeshajibu. Okay, sawa. Asema naitwa Adija Masumbuko Mkwajuni Songwe. Dokta, nashukuru kwa somo, kasema hivyo.
Okay, Adija, asante pia na wewe. Naomba usome message tatu za mwisho Gadia.
Okay. Okay, sawa. Asema dokta, mtu mwenye ugonjwa wa ngiri ya kuzaliwa nayo Anaweza kuzalisha? By Amadi toka Itua.
Ya, ndiyo, anaweza kuzalisha kabisa.
Okay, sawa.
Yeah.
Asema dokta, kama umewahi kujichua kwa muda mrefu unakuwa, asema muda mrefu unakuwa huwezi mpaka mwanamke eh? Asema dokta, kama umewahi kujichua kwa muda mrefu unakuwa huwezi mpa mwanamke mimba.
Hapana. Kama una uwezo wa kusimamisha na kumwaga mbegu zako za kiume, uwezekano mkubwa upo wa kuweza kuzalisha.
Okay, sawa. Tumalizane na huyu hapa, sema mimi naomba kuuliza jamani, mwanamke kikawaida anatakiwa akojozwe mara ngapi? Nadhani hii tumeshamjibu tayari eh?
Ya, ndio.
Tulishasema hilo. Okay. Okay, hii hapa haijakaa sawa. Okay, pia tumeshamjibu. Sawa. Okay, tumeshamjibu tayari. Sawa. Tumalize na hii hapa, sema kufanya tendo la ndoa halafu unapata maumivu, tatizo inakuwa ni nini?
Okay. Kama hiyo hali inajirudia, kuna uwezekano mkubwa kwa mwanaume uliye naye hajui namna sahihi ya kuweza kukuandaa.
Okay.
Kati kupitia maandalizi, uke wako unaweza ukajaa maji ya kutosha, maji ya kutosha, pamoja na uteute mzito ambao huwa unatoka kwa ajili ya kumsaidia mwanaume kupita kwa urahisi zaidi ama kuingia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mwanaume ambaye hakufanyii maandalizi, unajikuta unapata maumivu. Lakini pia shida nyingine, maumivu yale yanapokuwa yanaanza, nawe pia unakaza misuli yako ya uke, hali ambayo inazidi kufanya maumivu yanakuwa ni makali zaidi. Kile kitendo cha kuwa unabana mwili wako, unakaza misuli yako ya uke, maumivu yanazidi kuongezeka na hata hali ya kuendelea kuchanika kwenye uke wako inazidi kuendelea. Kwa hiyo mwisho unajikuta yale maumivu yanazidi kuendelea kila siku na inakuwa ni changamoto kwako. Kwa hiyo cha kwanza ni inabidi uweze kuongea na mwanaume uliye naye ajifunze namna sahihi ya kuweza kukufanyia maandalizi kwa usahihi ili kuweza kuepukana na hiyo hali.
Okay.
Unaweza ukamtafuta mchawi ni nani kwamba labda una matatizo, lakini shida hasa kubwa ipo katika upande wa maandalizi. Kwa hiyo hakikisha we na mwenza wako mnaandaana vizuri na mume wako ajifunze. Kama hajui namna ya kuweza kumwandaa, fika ofisini kwangu uje umchukulie CD. Hii CD ambayo nimeielezea namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, namna ya kuweza kumwandaa mwanaume kwa usahihi kabisa. Gharama ya CD ni shilingi 10,000. Kama unataka jarida la kwa njia ya kusoma, gharama ya jarida moja ni shilingi 5,000. Lakini pia kwa wale wote ambao wana matatizo na changamoto mbalimbali kwa upande wa nguvu za kiume, ama kama uliwahi kujichua huko nyuma, unapata shida wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unawahi sana kumaliza tendo la ndoa ndani ya dakika 2, ndani ya dakika 1, ndani ya muda mfupi sana, uume wako unalegalega vizuri, hausimama, usimami kama mwanaume, uume wa mwanaume imara, umepitia changamoto ya kujichua, nipigie simu ama fika ofisini kwangu niweze kusaidia.
Okay.
Nina dawa ambayo inaweza kusaidia kuondoa hili tatizo kabisa. Sehemu ya mwisho ni kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya maumbile madogo. Kama wewe ni mwanaume una uume ambao ni mdogo sana, uume ambao ni mwembamba sana, unapata wakati mgumu kuweza kumridhisha mwanamke, unajikuta umemuingilia mke wako, umemuingilia mpenzi wako, lakini unaona kabisa umeingiza uume wako, lakini ndani ya uke wake unapwaya. Unaona kabisa unapwaya, hata wewe swala la kuweza kufika kileleni upande wako wewe mwanaume inakuwa ni gumu.
Okay.
Kama wewe ni mwanaume una changamoto kama hii, Dr. J nina dawa ofisini kwangu ambayo iliyo na uwezo wa kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3 na unene usiopungua inchi 1 mpaka inchi 2. Kama unahitaji kuweza kujua gharama ya dawa ama kufika namna ya kuweza kufika ofisini kwangu, namba ya simu ni hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba nirudie mara ya mwisho, 0745 218 212. Dr. J pia anapatikana YouTube katika chaneli yangu ambayo inaenda kwa jina la Kuboja Joseph. Andika kwa herufi kubwa KUBOJA, Kuboja Joseph. Hiyo ni chaneli yangu ambayo inapatikana katika ukurasa mini katika chaneli yangu ambayo inapatikana katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo mada hii pia unaweza ukaipata kesho saa 8 mchana kupitia chaneli yangu ya YouTube.
Okay. Mm.
Nitaiweka pale na utajifunza kwa mapana zaidi.
Okay.
Ofisi yangu iko wazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni, kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa. Ni siku ya Jumamosi peke yake ambayo huwa sifanyi kazi, maana ndio siku yangu ya kwenda ibadani kanisani. Kwa hiyo kama unahitaji kufika ofisini kwangu, fika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni, kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa.
Okay. Mm.
Wale wote ambao wametuma message hawajajibiwa, maana message zilikuwa ni nyingi, unaweza ukatuma message kwenye hiyo namba yangu, nitakujibu kesho saa 3 asubuhi nikiwa nimetulia. Sasa hivi ni muda wa kumhudumia mama watoto.
Mm.
Kwa hiyo naomba niwatakie usiku mwema, Mungu akitujalia mpaka Jumanne ijayo tena. Asante sana Gadiel.
Okay, huo na usiku mwema dokta.
Okay.
Haya.
Yes, goes out to my pretty girl. What's up? Now get your remix, baby. Tell about in the house.
92.5 Highlands FM Mbeya.
And still I'm in the house.
Hii ni Bahari ya Huba.
Talk style, baby.
Oh, hii ni Bahari ya Huba.
Now get your remix, baby. We go hot, everybody bounce. Keep up, let's go, let's go.
She's sexy, she's